Serikali imewahakikishia wawekezaji na washirika wa maendeleo ya kimataifa kwamba joto la kisiasa lililopo halitaathiri maslahi yao humu nchini kwa vyovyote. Aidha, serikali inasema ipo tayari kuhakikisha kutokuwa na mpito wa amani kati ya serikali ya sasa na ijayo baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwa upande wao, washirika hao waliowakilishwa na balozi zao wameahidi kushirikiana na serikali kutatua baadhi ya changamoto zinazokabili nchi kuhakikisha IEBC itafanikisha uchaguzi. Martin Mwangi ana taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kikao na washirika wa maendeleo na wawekezaji wa mataifa ya kigeni, Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i amewahakikishia kuwa mali na maslahi yao yatakuwa salama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Matiang'i anasema kwamba serikali imewaeleza mipango walionayo kuhakikisha kwamba wamezipatia taasisi zinazohusika na uchaguzi usaidizi unaofaa kuitekeleza majukumu yao ipasavyo. Serikali pia imeahidi kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na mpito wa amani wa utawala nchini kutoka kwa serikali ya sasa na serikali itakayochaguliwa Agosti 9. Vilevile, Matiang'i ambaye ni mshirikishi wa wizara zote amesema serikali itaisaidia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufanikisha uchaguzi.
We are ready, prepared, and totally committed to supporting the IEBC to conduct the next general elections. We will do everything it will take and everything under the law to ensure that we fulfill our constitutional mandate and our obligations under the law, namely to ensure a peaceful, a stable country, a peaceful and effective transition.
Kwa upande wao, washirika hao wanasema kuwa wameridhishwa na jinsi matayarisho ya uchaguzi yanavyoendeshwa. Aidha, wameahidi kufanya kazi na serikali kutatua baadhi ya shida zinazokumba nchi zikiwemo hali ya ukame na kuzorota kwa uchumi.
There was a very, not only a convincing presentation from the side of the government, but also a lot of very practical examples of how the country is prepared to make sure that the elections can be safe, secure, open and peaceful. And that is a joint interest that we have as development partners with the government.
Waziri Matiang'i alikuwa ameandamana na Waziri wa Mawasiliano Joe Mucheru, Mwanasheria Mkuu Paul Kihara na Katibu wa Wizara ya Fedha Julius Muia. Martin Mwangi, NTV.